Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Siku nyingine tunakutana katika kipindi hiki cha AfriChef, kipindi kabisa maalum kwa ajili ya kufunzana, kuelezana, kujuzana vitu mbalimbali kuhusiana na mapishi. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, utakuwa nami kuanza hivi sasa mpaka pale tutakapomaliza. Siko peke yangu, niko na mpishi wa kimataifa Brother Siraj. Yeye ndiye atatupeleka na kutuongoza jinsi ya kupika pishi letu hili la leo. Na pishi ambalo tunaenda kulipika, mimi sina mamlaka kuweza kulieleza, yeye mwenyewe mtaalamu hapa ndiye atalieleza kinaga ubaga, na tutalijua basi mahitaji yake na jinsi litakavyopikwa. Brother, karibu sana. Na mtazamaji sasa hivi yuko tayari nyumbani kwake kutazama television.
Asante sana.
Lengo kuu ni kujifunza kuhusiana na mapishi. Kwa hiyo leo tumwambie tunamfunza kitu gani ili aweze kuwa tayari kwa ajili ya kuchukua darasa hili.
Asante sana. Karibuni sana.
Yes.
Leo nimeandalia pishi la haraka zaidi.
Ehe.
Hata kama umekuta muda bado dakika kadhaa wa kupata futari, basi unaweza tu ukaandaa ili pishi ukapata kufuturu kwa haraka zaidi.
Yes. Kwa mfano watu wa Dar es Salaam pirika pirika nyingi wanajikuta mpaka karibu na magharibi ndio wanafika nyumbani.
Naam, ndiyo kabisa.
Ama wakati mwingine pia hivi umelala umepitiwa kidogo hivi.
Naam, kabisa.
Kwa hiyo hili ni la haraka haraka.
Yaani hili pishi ni la haraka.
Linaitwaje?
Leo nitapikia mkate wa mayai.
Mkate wa mayai. Ha?
Au kwa majina tunaopenda kutumia sisi tunaita French toast.
French toast.
Naam.
Haya.
Kwa tutapika leo mkate wa mayai.
Twende basi tukaangalie.
Mahitaji kama kawaida, nitakuwa na mkate hapa na mayai yangu pale.
Yeah.
Kwa hiyo sasa tutafuatana hatua kwa hatua ili tukakamilishe mkate wetu wa mayai.
Aha, na mkate huu ni ile ya kawaida ya dukani tu.
Naam. Ile mikate ya dukani, hata kama umechelewa utapitia dukani tu, utachukua mayai yako, utachukua na mkate wako, ili mradi una mafuta ya kula nyumbani. Na wenzetu siku hizi tumejaliwa tunatumia sana majiko ya gesi.
Yes, faster tu.
Basi ukiwasha jiko lako, ukipata na soda, ukipata na juisi, basi hichi burudani kabisa.
Na hili ndio kila siku nasema hapa Africa TV katika kipindi hiki cha AfriChef, sisi tunakufunza kupika chakula kilichokuwa bora. Unajua mwingine anaweza kuchukua tu huu mkate akala na akashiba.
Anashiba. Na hapana,
Sisi hapa tuangalii kushiba. Unakula unapata ladha, au sio?
na afya pia uipata.
Na afya pia unaipata. Tupo katika mfungo wa Ramadhani, Mtume anatuambia fungeni mpate afya. Kwa maana hiyo, pale utakapofunga unapata afya, na pia katika kula tule vyakula vyenye afya, ili lile lengo la kwa maelezo ya Mtume likamilike, na pia bila kusahau lengo la Mwenyezi Mungu ambaye ametuambia fungeni ili muwe wacha Mungu.
Na kabisa, sawa kabisa
Lengo la kufunga ni kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo huku unafanya ibada, huku pia unakula vyakula vizuri, ili malengo yote mawili yaweze kutimia.
kabisa.
Mtazamaji, twende jikoni tukatazame hili pishi linapikwa pikwa vipi.
Naam. Naam, sasa tushafika jikoni, kwa hiyo tutawasha jiko letu, tutaweka moto wa kawaida ili pani yetu iendelee kupata moto, na huku tukichukua mayai yetu, utachukua mayai utagongea kwenye bakuli lenye nafasi kidogo, upate bakuli lenye nafasi ndio zuri, ili mkate uweze kuingia humu ndani.
Okay.
Kwa hiyo ukishamaliza utakoroga kama kawaida, utahakikisha umepiga vizuri kabisa.
Okay. Humo vipi? Hatuweki chumvi?
Kama utapenda chumvi utaweka, lakini mara nyingi sana wetu hatupendelei chumvi kidogo humu.
Okay.
Lakini kama utapendelea chumvi unaweza ukaweka, sio mbaya. Kwa hiyo baada ya hapa sasa, kinachofuata nitachukua mafuta nitaweka kwenye fampeni yangu, na sio mengi sana, kidogo tu. Baada ya kuweka mafuta, nitachukua mkate wangu slice moja nitaitosa humu kwenye mayai.
Okay.
Utageuza upande wa kwanza na wa pili, uhakikishe yote umevurugika mayai. Kwa hiyo kishamaliza nitaweka hapa kwenye fampeni yangu.
Okay.
Utaukaanga kwa moto wa wastani, usio mkali sana, ili ukapata mkate ulioungua tena. Kwa baada ya kuweka upande wa kwanza, nitageuza na upande wa pili.
Nachukua tena mkate wangu mwingine, nitaendelea kutoweza humu kwenye mayai yangu haya, ili nikitoa huo nao uendelee.
Uwe tayari kwa ajili ya kuwekwa humo.
Kwa sasa mkate wangu hapa uko tayari na upande wa pili. Kwa nitautoa, nitaweka pembeni.
Okay.
Nitachukua na huu mwingine, nitaweka hapa. Mafuta utaongeza kidogo kama yamekauka kabisa, ili mkate usishike chini. Kwa nao utafanya kama mwanzo, utageuza. Utaugeuza, ukiona uko tayari umekauka, basi utautoa, utaweka mwingine.
Okay.
Utaongeza mafuta kidogo. Usaona nini nataka tukiwacha.
Upitishe.
Na nipitishe tu. Naam, sasa huu nao tayari utautoa. Kwa utazima jiko langu hapa. Sasa mikate yangu iko tayari.
Okay.
Naam, sasa
Kweli mtazamaji, hiki ni chakula cha haraka haraka ambacho ni kitamu, kinaonekana kwa macho yangu, si kila, lakini kutokana na kitu kizuri kinaonekana, si ndio brother? Ama chef wangu, Chef Siraji, hiki ni chakula kitamu ambacho kinaonekana hata kwa macho.
kabisa kabisa. Naam. Kabisa.
Ni mkate, lakini mkate ulioongezewa na mayai juu yake.
Na mayai.
Haya.
Kwa hiyo hapa pishi letu liko tayari na tayari kwa kwenda kwenye matumizi ya kuliwa
Haya, matumizi yetu sisi ni kula na tutangojea mpaka muda wa adhana. Naam, mtazamaji, tumerejea katika meza yetu hapa na chakula chetu cha leo kinaitwa French toast kwa mujibu wa chef wangu hapa, Chef Siraji. Hiki ni chakula tunasema ni mkate pamoja na mayai, lakini ili tukitie thamani yake tunaita French toast.
na mayai toast.
Hiki kwanza kinaliwaliwa vipi?
Au wenyewe hapo unaweza ukawa na chai pembeni, ukawa na juice pembeni, unaweza ukatumia tu kwa kula.
Kana juisi ama uji wa shurba ule
Ukipata na supu yako ya shurba ile au uji wa shurba basi safi kabisa.
au supu ya samaki, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Ukipata supu ya samaki, mambo yanaenda kabisa. Haichagui.
Na ni mkate wote ambao uko mkavu.
Ni mkate wowote tu, imradi upate wa slice, unaweza ukaslice mkate wako na ukatumia.
Yeah. Aha. Mtazamaji, bila shaka na wewe utaweza ukalipika pishi hili kwa siku hii ya leo ama siku yote ambayo utaona basi muda umekutupa mkono, unaingia jikoni tu haraka haraka na kuweza kutengeneza pishi hili. Pishi hili wala halihitaji mbombo nyingi, vitu viwili tu ambavyo vimehitajika humo pamoja na mafuta. Kitu cha tatu, tumehitaji mayai, tumehitaji silesi za mkate.
Cha tatu, mkate
Kwa hiyo inategemea na wingi wa silesi, utaongeza wingi wa mayai.
huyu ndio mayai kwa slice 4.
Sisi tumetumia mayai mawili kwa silesi 4. Wewe utapiga hesabu. Kwa hiyo yai moja silesi 2. Hiyo ni ratio ndogo sana ambayo unaweza ukaitumia na ukaenda sawa kabisa. Kwa hiyo hesabu mkate wako una silesi ngapi, alafu unagawa kwa 2.
Na
Mtazamaji, hayo ni mambo mazuri kupitia katika kipindi hiki cha AfriChef, na chef wetu huyu anatupitisha kutuonesha jinsi ya mapishi mbalimbali. Nimekuambia kipindi hiki ndani ya mwezi huu wa Ramadhan kinaruka kila siku. Kwa hiyo siku baada ya siku tunakuletea kipindi kipya, na kipindi hiki basi bila shaka itakuwa kinakufunza jinsi ya kupika mapishi yaliyokuwa bora. Ndio unajua watu wengi wanajua kupika, lakini kwenye kupika mapishi yaliyokuwa bora yanahitaji watu makini na watu walimu kama hawa Chef Siraji. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, ndio nilikuwa mtangazaji wako kwa siku hii ya leo. Nikusihi tu endelea kutazama vipindi ambavyo vinaendelea hapa Africa TV, na kila siku kipindi hiki kitakuwa hewani. Nikutakie siku njema, endelea kutazama Africa TV.
Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu.